Msasani Beach Club, na wimbi ndio kama hili unaloliona mahali hapa nyuma yangu, lakini nitakutafutia wenyeji mahali hapa, utawasikia wakizungumzia na kimbunga Hidaya kilichokuwepo mwishoni mwa wiki iliyopita. Utawasikia wakizungumza mengi, kuna wavuvi hapa na watu mbalimbali. Mimi naliogopa ili wimbi, mtazamaji, ngoja nisogee nitafute wenyeji. Hapa ni Msasani Beach Club na yuko mama hapa, ni mjasiriamali eneo hili. Habari za leo?
Nzuri,
Habari za biashara?
za biashara mzuri, si mzuri sana, tupo tu.
Kwa nini unasema sio nzuri sana?
Biashara ngumu, biashara ngumu, tunazunguka.
We hapa unafanya biashara gani?
Mimi hapa nafanya biashara ya mahindi haya ya kuchemsha.
Ah, mahindi ya kuchemsha.
Mahindi kuchemshwa nauza.
Na naona pia upepo unavuma.
Ndio.
Ehe, kipindi cha kimbunga Hidaya hali ilikuwaje? Maana nikitazama nyuma yangu naona wimbi.
Kipindi cha kimbunga Hidaya kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya, wavuvi walikuwa wanapata shida sana.
Ikicha.
Yaani kwanza ndani ya siku mbili hata kazi hawajafanya kwa ajili ya kimbunga Hidaya. Na baadhi ya wavuvi wengine walihangaika jinsi ya kurudi kutoka mavuvini, kwa sababu kuna wavuvi wanaovua mbali ya hapa kwa upeo wa macho yangu. Kwa hiyo wale waliokuwa mbali ya upeo wa macho yangu waliteseka sana jinsi ya kurudi. Anakoelekea anapelekwa sehemu ambako sio.
Alafu wanarudishwaje?
Kurudishwa. Nilisikia tu kama kuna wengine walifika feri wakabaki huko, ikabidi wafuatwe siku ya pili yake, sijui jioni kwa vile sikuwepo, ila nisikia kuna wengine walitokomea huko. Wito wangu kwa serikali kwa kweli, tunaomba watusimamie wafanyabiashara ndogo ndogo, watusaidie, na wavuvi wadogo wadogo kama hao inabidi wawasaidie, wanavua kwa shida, yote ni kwa ajili ya kutafuta riziki. Kwa sababu unakuta vijana kama wale pale wakikusanyika sehemu moja wakianza kuiba, tutakuwa tunaendesha nini katika serikali? Tunajaza wizi mitaani. Kwa hiyo anapokuja hapa kuvua samaki, akiondoka na 200, hawezi kunikaba mimi njiani wakati ana 200 yake. Lakini akiwa hana 200 atanichukua mimi, natoka kwenye biashara, lazima atanichukua ninyang'anye 200 niliyopata.
Na huku hamna vibaka, wadokozi?
Huku vibaka wadokozi kwa kweli hawapo, kwa sababu hawa unavyoona kama hivyo wanafanya maisha yao kutafuta 200 hapo, akipata akiondoka, unaweza ukaongozana naye yule mpaka unakofika ukafika salama, kwa sababu 200 anayo. Lakini ukimkuta mtu ambaye hana 200, lazima atafanya nini?
Atakukaba.
Atakudokoa, atakukaba, atakunyang'anya pochi yako, ili mradi tu apate riziki. Na ile yote inasababisha kutokuwa na riziki.
Hapa ni Msasani Beach Club na yupo ni mvuvi ama ni nani wewe?
Mimi ni mvuvi. Mimi ni mvuvi.
Ah, unaitwa nani?
Mimi naitwa Amosi.
Amosi nani?
Amosi Sanula.
Ehe.
Lakini kwa huko mimi naitwa maarufu ni Askofu.
Kumbe wewe ni askofu. Kwa askofu haya maji wewe unaweza kuogelea.
Naogelea vizuri sana.
Lakini naona wimbi nyuma yako, mimi naliogopa.
Wimbi limetokea siku mbili hizi lilikuwa lina kuna jina wanaita na Kimbunga Hidaya, lakini leo naona ndo kinapungua pungua.
Kimbunga Hidaya. Kumbe juzi ilikuwa hali mbaya.
Ilikuwa mbaya sana, ilikuwa mbaya sana, hata sio wenyewe tulikuwa tunaogopa kwenda majini.
Kwa hiyo mlikuwa hamuingii.
Tulikuwa tuingie, tulikuwa tunaogopa.
Kwa hiyo siku zote ili wimbi huwa halipo hivi.
Hii inakuwaga alipo.
Kwa hiyo kimbunga Hidaya ndio kimeleta wimbi.
Kimeleta wimbi hili hapa.
Wavuvi wenzio unawaambia nini wanapokutazama muda huu?
Tuangalie tu, tukipewa taarifa na vyombo vya habari natakiwa tuzingatie yale maagizo wanayotuambia. Msiende jamani, leo bahari itachafuka siku fulani, natakiwa tuwe tahadhari.
Kuna watu ambao huwa wanakuja kujifunza kuogelea, pengine wanazama ama inakuwaje hapa?
Unakuja kuna watu ambao wanaogesha kwa mapira, lakini kwa uangalifu tu mkubwa.
Aha. Kwa mimi nikitaka kujifunza hapa mnanisaidiaje?
Yapo mapira watu ukakaa kwenye pira kana kuogesha hapo nini wanakufunza.
Hata na wimbi hili.
Wimbi hilo hilo unapanda nalo unashuka nalo hivyo hivyo, kwa sababu hakupeleke kwenye maji mengi, unapeleka kwenye maji madogo.
Ah. Ili wimbi haliwezi kuondoka na mtu.
Haiwezi kuondoka na mtu, lakini kama hujui kuogelea lazima utaondoka nalo.
Linakubeba.
Na kubeba.
Na likikubeba si linakupeleka mbali.
Hapo hapo karibu tu na kunywa maji, ndio hivyo, Mungu anakuchukua basi, baadaye watu wanakuja kukuokota.
Na huku naona mchanga chini. Huu mchanga huwa mnauweka ninyi ama ni watu gani?
Huu ni ndio jinsi ulivyo Mungu alivyoweka huu mchanga.
Aha. Lakini pia naona sijui ni mtumbwi ule ama ni boti.
Ule kule ni mtumbwi.
Ehe.
Huo chombo hicho ndio tunachovulia sisi.
Kwa hiyo pale mbona mmekiacha? Kuna mtu?
Tumekipaki pale, kuna nanga.
Aha. Sasa naona kiko mbali, kukifuata unaendaje?
Naenda na kuogelea, naogelea.
Aha. Hapo unaenda nacho wapi? Unaenda nacho wapi?
Nachoenda mavuvini huko, naenda nacho mavuvini.
Kuna sehemu panaitwa mavuvini.
Huko ndani ndani ndio naenda nayo kwa samaki.
Mtazamaji wa WEMU Online TV unamwambia nini?
Wimbi ndio hilo ndio linavyoishia hivyo.
Aha.
Hiyo Hidaya ndio anaishia ishia Hidaya wewe.
Hidaya ndio anaishia ishia.
Ndio anaishia ishia.
Haya bwana, asante.
Haya.
Mtazamaji, eneo hili tayari kuna wachungaji na maaskofu wanaenda kumbatiza mtu na sijajua watasogea mpaka wapi. Basi ndio kama hivyo, na wimbi lile wanalifuata moja kwa moja. Yupo mchungaji Elia Mtarika. Mimi kwa uoga wangu pale sisogei. Wimbi hili unaliona mtazamaji,